Mimi nikiongea na uchungu yenye niko nayo, hata kuna mama ameuawa huko mahali kunaitwa Kamari, akauawa akiwa anapika chapati na akauawa na mwenzake yake akitoka kwa duka, hiyo duka ikawekwa moto. Sasa hiyo ni uchungu sana. Sisi kama wamama tuko na uchungu sana. Serikali tunaomba kama mnaweza kutusaidia, tusaidie. Hao walindaji wa ngamia warudishwe kwao, wakakae kwao.
Tunafanya kazi hapa Mwingi na katika kibiashara tuko na shida kubwa sana, kwa sababu magari zenye tulikuwa tunauzia zingine zinatoka Nairobi, zingine zinatoka Garissa na hatuziuzii. Kumekuwa na shida kwa sababu njia imefungwa na hakuna gari inapita. Sasa hii inasababisha kwa hii vita ya hao watu wanauana, na ni watu wa ngamia. Hao Wasomali wa ngamia ndio wamefanya hii sababu yote ifanyike. Sasa tunaomba serikali mtusaidie, kwa sababu tuko na shida kubwa sana. Kazi yenye tunafanya ndio inasomesha watoto wetu, ndio tunakula, ndio kila kitu kwetu.
Leo nimeona shida kubwa hapa imetokea sababu ya ile maandamano imekuwa pale Nguni, sababu ya wale Wasomali walishaji wa ngamia wamekuja wakaua mtoto wetu hapo. Na nimeona leo hakuna magari zimepita za Garissa, kutoka Garissa kwenda Nairobi, kutoka Nairobi kwenda Garissa, na biashara imekuwa mbaya kabisa juu hii barabara tunaitumianga sana. Nilikuwa naomba serikali injaribu juu chini ili iweze kurestore peace kwa haya maeneo yetu mpaka ya na kule Northeastern na huku kwetu huku Ukambani.